Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, leo tupo hapa katika kiwanda cha maji ya kunywa ya Uhuru. Kiwanda hiki cha SUMAJKT Bottling Company Limited. Tupo na mkurugenzi mwendeshaji wa kiwanda hiki, Meja Peter Sebiga, anaenda kutuangazia uzalishaji wa kiwanda hiki.
Kiwanda cha SUMAJKT Bottling Company Limited kinazalisha maji yanayoitwa Uhuru Peak. Maji haya ya Uhuru Peak kama unavyoyaona na jina la Uhuru Peak. Kwa nini imeitwa Uhuru Peak? Jina la Uhuru tulitohoa toka kwenye nembo ya taifa ile ya uhuru na umoja. Kwa nini tukaliita Uhuru na ikawa Uhuru Peak? Uhuru Peak ni kilele cha mlima wa Kilimanjaro na nembo ya taifa ambayo inaonyesha uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kwa sababu tumeamua kuitukuza nchi yetu na kuweza kuibrand utalii na kivutio ambacho tunacho cha mlima wa Kilimanjaro, tukaona kabisa ni wakati sahihi sasa na sisi kama kiwanda cha maji kuweza kuienzi nembo yetu ya taifa kwa kuweza kuipa jina la maji ya Uhuru Peak. Tunazalisha maji ya mils 350 katika ujazo huu ambao nimeusema, katika chupa ya Premier na chupa ya regular. Chupa Premier ni chupa ambayo ni executive katika muonekano wake, lakini chupa ya regular ni chupa ya kawaida ambayo muonekano wake tu ni wa kawaida, sio ule ambao ni wa executive. Lakini kuna mils 600 ambayo na yenyewe pia ipo katika Premier ujazo na ujazo wa kawaida ambao ni regular. Kuna ujazo wa lita 1 ambazo ni mils 1000. Chupa yake ni ya kawaida. Kuna ujazo wa mils 1600 ambayo ni lita 1.6. Ujazo wake pia ni wa kawaida. Na tuna ujazo wa lita 13 na lita 18 ambao ni water dispenser. Wito wangu kwa wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara na hata ambao sio wafanyabiashara, ambao wanataka kujaribu kuanza kufanya biashara, tunawavutia. Sisi tunawaalika watu wote, sana sana mawakala, watu waje kuwa mawakala au maagent kwa lugha ya Kiingereza, ambao watakuwa wanafanya biashara na sisi. Milango iko wazi. Tuna mawakala wa aina tatu. Kuna wakala mkubwa, kuna wakala wa kati na wakala mdogo. Milango yote iko wazi ya kufanya biashara na kiwanda chenu cha serikali cha Watanzania ambacho kinamilikiwa kwa 100% na serikali ya Tanzania, kikiwa chini ya usimamizi wa Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali la SUMAJKT. Tunawakaribisha sana sana sana.
Kwa upande wake, meneja uzalishaji kiwanda cha maji ya Uhuru Peak, SUMAJKT Bottling Company Limited, Captain Emmanuel Selemani, anasema kuwa kiwanda hicho kinatengeneza maji ya aina 7 ikiwemo lebo ya mteja atakavyohitaji.
Hapa kwa ujumla katika kiwanda cha kutengeneza maji cha SUMAJKT Bottling Company Limited tunatengeneza maji ya aina 7, ambao tukianza kwa ujumla kama unavyoona kuna hii hapa water dispenser ambayo ni lita 18, halafu tuna hii hapa lita 13. Yote haya yanatengenezwa katika kiwanda chetu cha SUMAJKT Bottling Company Limited. Pia tuna maji kama unayaona lita 1.6 ambayo yanatengenezwa hapa. Pia tuna lita 1 kama unavyoona. Hii hapa ni pia ni aina ya maji ambayo tunatengeneza ujazo wa lita 1 kama unavyoiona. Pia tuna ujazo wa mili 600 kama unavyoona. Pia tuna ujazo wa mili 350. Pia tuna ujazo wa mili wa 350. Katika hizi chupa kuna chupa za aina mbili. Kuna chupa ambayo tunaita regular na chupa nyingine ambayo tunaita premium. Kuna hii kama unaiona hii hapa, hii tunaita ni 350 ml premium. Pia hii hapa tunaita 350 Regular. Kwa hiyo zina utofauti kulingana na wateja wetu ambao kulingana masoko yanavyohitaji. Pia masoko mengine tumelenga masoko executive, mfano kwenye taasisi za kiserikali, kwenye mashirika mbalimbali, mikutano mbalimbali ya kiserikali inayofanyika. Kwa hiyo haya maji tumeyagawanya hivyo. Kuna maji ambayo mengine tunapeleka kwenye masoko ya kawaida kulingana na bei na uhitaji wa maeneo hayo. Pia tunaweza tukatengeneza maji kwa lebo mbalimbali kulingana na uhitaji wa wateja wetu. Kuna wateja mfano labda kampuni fulani imefikia labda inataka kuadhimisha miaka fulani. Mfano kama haya maji ilikuwa ni tukio ambalo linaonyesha maadhimisho ya miaka fulani. Kwa hiyo tuliwatengenezea maji ambayo yana brand kama unavyoona hivi. Pia mfano mwingine kama hii hapa, kuna maji ambayo nayo taasisi moja ya kidini ambayo tuliwazalishia haya maji, wanaitwa Water of Life. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji kutengenezewa maji yakiwa na lebo yake, mfano wale maharusi, bibi na harusi, wanaweza kaleta picha zao tukawatengenezea lebo. Baada ya hapo, kwa hiyo maji ambayo atakuwa anatumia kwenye harusi yake au ni send off au ni kipaimara, kwa hiyo yataonekanika na picha yenye lebo katika maji anayoyatumia katika shughuli yake.
Naye kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa Kevin Singo anaelezea namna anavyonufaika kwa uwepo kiwandani hapo.
Kwa sasa hivi katika kipindi changu cha mkataba wa miaka miwili niko Suma JKT Bottling Company Limited nikiwa ninafanya kazi kama laboratory technician, ambao kwa kipindi hichi ninakuwa niko ambacho laboratory technician ninakuwa katika sehemu mbili, moja ninakuwa maabara, lakini nyingine ninakuwa kiwandani. Na ninapokuwa kiwandani ninafanya kazi kama quality control, lakini ni physical appearance, how kwa kuangalia ubora wa bidhaa yetu ya maji kwa nje, kuanzia kwenye chupa, muonekano wa chupa, vifuniko pamoja na packaging, ili kuhakikisha kuwa bidhaa yetu inakuwa bora kabla ya kumfikia mteja. Lakini pia tunapokuwa katika maabara ambao ni upande wangu wa pili, pia ninafanya kikemikali zaidi kulingana na taaluma nilionayo kwa kipindi hichi nilichopo mahali hapo. Kwanza ninajivunia kuwepo eneo hili kwa sababu napata experience kubwa kwa kile ambacho tayari nilishakisomea kabla, lakini pia ninapata experience mpya ya bidhaa ya maji, kwa sababu kabla sijaja JKT sikuwahi kujihusisha na kiwanda cha maji au kufanya kazi katika kiwanda kama hichi cha maji. Niliwahi kufanya viwanda vingine vya kawaida na maabara ndogo, lakini hapa nimepata kibali kufanya kazi kwenye maabara kubwa, lakini pia nimepata kibali cha kufanya kazi kwenye kiwanda ambacho kinajihusisha na vyakula, kwa sababu maji ni chakula. So ninapoondoka hapa, cha kwanza nitakuwa na confidence ya kuweza kujishughulisha na maabara yoyote ile, kwa kiwanda cha aina yoyote ile, kwa sababu tayari nimeshafanya kwenye kiwanda kikubwa ambacho kinanihitaji mimi sana kwenye kuboresha bidhaa ambayo inazalishwa katika kiwanda hichi.
Naye mfanyakazi wa kiwanda cha maji ya Uhuru Peak Suma Bottling Company Limited David Mzirai ana haya ya kusema.
Ni mfanyakazi wa kiwanda cha maji, pia ni mwendesha mtambo wa mashine ya filling. Baada ya kumaliza mkataba wangu wa Jeshi la Kujenga Taifa, mimi na wenzangu tuliweza kupata fursa ya kuweza kurudi hapa kama waendesha mitambo baada ya kupata ule ujuzi tuliopata ndani ya hiki kiwanda cha maji, ambapo ujuzi huu kiukweli umetusaidia sana sana sana, kwa sababu tusingekuwa na ujuzi huu hatujui nyumbani, mtaani tungepata kitu gani, kwa sababu changamoto ni nyingi na hatujui kazi zinazoendelea huko nje. Ila kwa kitu tulichokipata tunashukuru na tunakipokea na tunakiendeleza hapa hapa ndani ya kiwanda cha maji.
Nikiripoti kutoka hapa katika kiwanda cha maji ya kunywa ya Uhuru Suma JKT Bottling Company Limited kilichopo Mgulani JKT, naitwa Sajini Hemed Athmani, Suma JKT Online TV.